Switi Pili alibaki hoi kwa mshangao, hivyo ikabidi aweke pochi juu ya kochi, alafu akakusanya chupa zote za pombe kali akawa anazipanga pembeni huku akifikiria.
Kwa kweli Emmanuel hayuko sawa. Yaani siku chache hizi nilizoondoka tu hapa, maskini Emmanuel wangu ndo hali imekuwa hivi kweli? Hey.
Switi Pili alipomaliza kupanga zile chupa akasimama kumtazama Emmanuel huku akiendelea kusema,
Sikutegemea. Ina maana Emmanuel ndo umekuwa mlevi kiasi hiki. Hebu tazama nyumba ilivyo chafu. Ninamuelewa lakini kwa sababu mke wake amepata uchizi, lakini mbona mimi nipo kwa ajili yake? Hakuna haja yeye kufikia kwenye hatua hii.
Mara Switi Pili akaona picha ya Madam Safina katika kioo cha simu ya Emmanuel, hivyo akachukua ile simu akatazama picha ya Madam Safina kwa dharau huku akisema,
Yaani Ima, hii mijitu mingine anayong'ang'ania ndio inamtia nuksi. Switi Pili wako niko hapa, unang'ang'ania mijitu mingine ya nini? Ah.
Akamalizia kwa kufyonya, na ndipo akamtikisa Emmanuel huku akimuita
Ima, baby. Hey baby. Amka baby. Ima. Baby.
Emmanuel akashtuka kutoka usingizini, akanyanyuka na kukaa kitako huku akifinya sura na kujishika kwenye paji la uso. Hapo ndipo Switi Pili alipoanza kumwambia,
Baby, sasa ndo mambo gani haya? Unalewa kiasi hicho hadi unajikojolea? Eh? Mwanaume mzima kama wewe, kijana mzuri kweli kweli, unalewa hadi unajikojolea. Eh? Hii hatua ulofikia ni mbaya sana. Najua una stress za kubaki humu ndani peke yako, zinakutesa haswa. Sasa nyanyuka hapo, kabadili nguo tuondoke. Ni bora ukakae na mimi nyumbani kwangu ili utakapo.
Kabla hajamaliza kuongea, huku Emmanuel akamnyoshea kidole Switi Pili na kuanza kumwambia kwa ukali, nyamaza hapo hapo, naomba utoke nje, nyanyua kila ulichokuja nacho humu ndani, toka nje, sio unanielewa? Toka nyumbani kwangu. Switi Pili akasema kwa mshangao,
Eh? Mimi tena unaniambia nitoke wakati nipo hapa ili kukusaidia wewe mpenzi wangu jamani?
Emmanuel akamjibu kwa sauti ya juu na kwa hasira, sitaki Switi Pili, unaelewa? Sitaki, toka nyumbani kwangu, toka. Switi Pili akamtazama Emmanuel kwa mshangao huku akisema,
Hivi ujue sikuelewi Ima. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Eh?
Emmanuel akasema kwa msisitizo, Switi Pili, usitake nikufanyie kitu kibaya. Moja, ondoka nyumbani kwangu. Mbili, ondoka nyumbani kwangu. Tatu, ondoka nyumbani kwangu. Ghafla Emmanuel akanyanyuka na kushika chupa ya pombe huku akisema, wewe naona haunielewi. Switi Pili alipoona hivyo akachukua mkoba wake na kukimbia kutoka nje huku akisema,
Emmanuel, Ima, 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 jamani sikize kwanza. Ah, jamani Ima.
Switi Pili akakimbia hadi uwanjani, alafu Emmanuel akasimama barazani na kumnyoshea chupa Switi Pili huku akimwambia, Usirudi tena hapa Switi Pili. Nakuchukia wewe mwanamke. Mimi leo nisingekuwa hivi bila yako wewe. Umeniharibia ndoa yangu, umeniharibia mapenzi yangu, hadi maisha yangu. Mimi sijui hata naelekea wapi sasa hivi. Yaani wewe Switi Pili, nisikuone tena katika maisha yangu. Sijui unanielewa? Switi Pili akauliza.
Kwa hiyo Ima, wewe unaniacha mimi kwa sababu ya Madam Safina. Yeye unamwona wa maana sana kuliko mimi. Hebu kumbuka jinsi nilivyorekebisha maisha yako eh? Huyo Madam Safina hana chochote cha maana alichokifanya katika maisha yako miaka yote mliokuwa pamoja. Yeye ni kazi ya kukutumia, amekufuja bila sababu, maskini ya Mungu. Lakini hayo yote hauyaoni. Alafu leo hii unaniacha mimi wakati unajua fika kuwa nakupenda Ima. Eh? Hebu punguza hasira basi mpenzi wa.
Mara Switi Pili alipiga kelele na kukimbia pembeni baada ya Emmanuel kumrushia chupa, huku akisema kwa jazba, kelele mbwa wewe! Narudia kukwambia sikutaki tena, sikutaki hata kidogo. Achana na mimi kabisa. Nafumba macho nikifumbua nisikuone hapa. Switi Pili haraka alikimbia ndani ya gari lake na kuondoka kwa spidi kali. Kisha Emmanuel akaegemea ukuta na kujitazama jinsi suruali ilivyoloa mkojo. Alafu machozi akamdondoka huku akitamka kwa unyonge, ah, Madam Safina. Ah. Kisha Emmanuel akaingia ndani. Switi Pili alipotoka pale, moja kwa moja akaelekea nyumbani kwake, ambapo mara baada ya kufika nje ya geti la nyumbani kwake akakuta Chris yuko pale. Hapo ndipo Switi Pili aliposimamisha gari akateremka huku akisema kwa hasira,
Hivi wewe Chris, huu hauelewi wewe ukiambiwa hautakiwi? Haujui ni nini mtu anamaanisha? Kwa nini unakuwa king'ang'anizi hivi? Unadhani hiyo ndio itanifanyia mimi nikupende tena? Eh? Au unadhani hiyo ndio itanifanya mimi nijue kwamba wewe unanipenda sana? Lo, tapeli mkubwa wewe. Sasa ulikuwa haujui eh? Kwamba mimi nilikuwa najua yote uchafu wako ulikuwa unafanya Madam Safina, labda mpaka useme leo hii utanilagai nikakuelewa. Na kama ulikuwa haujui, mimi nikimpenda mtu nampenda haswa, na nikiamua kumwacha huwa sirudi nyuma. Chris, sikutaki. Narudia kukwambia Chris, sikutaki.
Chris akamtazama Switi Pili kwa macho makali ya hasira, alafu akamjibu kwa jazba na hasira, mimi nakupenda tena nakupenda sana na sipo tayari kukuacha. Switi Pili akasema,
Chris, usitake kunishawishi nikuharibie maisha yako wewe. Huko kuchomekea shati na tai shingoni bila mimi si chochote. Alafu sishindwi kuchukua kila kitu nilichokupa, lakini nimeamua tu kukuachia kila kitu ili uendelee maisha yako na mke wako. Lakini nashangaa bado unaning'ang'ania. Unataka nini sasa?
Chris akamjibu, wewe ni shuga mami wangu na nakupenda. Najua unafanya hivyo ili unikomoe, si ndio? Sasa Switi Pili, nimechoka kukubembeleza. Hii ni mara yangu ya mwisho nakuuliza, unanipenda haunipendi? Switi Pili bila ya kupoteza sekunde akamjibu.
Sikupendi. SIQUPENDI. Sikupendi Chris.
Chris akasema, aha, kumbe hao nijui vizuri, subiri nikuonyeshe.
Alafu akafungua mlango wa gari na kuingia ndani ya gari lake, kisha akaondoka kwa spidi kali sana. Huku ndipo Suti Pili na yeye akarudi ndani ya gari lake akiwa anaongea peke yake kwa jazba.
Vitoto vingine bwana, ving'ang'anizi, utazani mimi ndio mama yake mzazi. Watu tushavurugwa kwa, alafu na yeye anataka kuja kutuvuruga zaidi. Ah! Unanipenda? Kupenda nani? Mi mtu sikupendi na kufukuza nyumbani kwangu, lakini unisikii kuto kuning'ang'ania.
Kisha akafyonya, alafu mlinzi akafungua geti na Suti Pili akaingiza gari ndani ya nyumba yake. Ilipofika mchana, Nancy alitoka ofisini kwake na kwenda kumpitia Evelyn, kisha wakaelekea Serena Hoteli kula chakula cha mchana. Alafu wakaelekea katika hospitali ya Muhimbili, ambako mara baada ya kufika pale walienda kuingia kwenye chumba cha ICU alicholazwa Farahani. Ghafla Nancy alishangaa kumuona Evelyn anadondokwa machozi, hivyo ikabidi Nancy aulize,
Mama Farahani, vipi tena, mbona unaanza kulia wakati tumekubaliana kwamba tukifika hapa tunafanya maombi? Sasa wewe mbona baada ya kuanza maombi mwenzangu unaanza kulia? Ha?
Evelyn akajifuta machozi na kusema kwa unyonge,
Ninakosa matumaini ya mwanangu kuamka tena. Hebu ona jinsi siku zinavyozidi kwenda na hakuna matumaini ya mwanangu kuamka. Sio siri Nancy, naona dalili zote za kumpoteza mtoto.
Kabla hajamaliza kuongea, ghafla Nancy na Evelyn walishtuka baada ya Farahani kukohoa. Kisha Evelyn akasogea pale na kuanza kumshika usoni huku akimuita,
Farahani, mwanangu, mwanangu Farahani, Farahani.
Ghafla mapovu yakaanza kumtoka mdomoni, huku mashine za mapigo ya moyo zikaanza kupiga kelele zikiashiria kuwa mapigo yake ya moyo yanaelekea kusimama. Hapo ndipo Nancy alipokimbia kwenda kumuita Dr. Gerard, ambaye mara baada ya kufika pale alishtuka sana na kujikuta akitamka, "Hey, moyo unasimama!" Mara nesi wakafika mule wakiwa wanakimbia moja kwa moja, wakawatoa Nancy na Evelyn nje ya chumba kile. Alafu madaktari na nesi wengine wakaonekana wakikimbizana huku na kule kwa kujitahidi kutaka kuokoa maisha ya Farahani. Sugar Mama.